Ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, kama wewe ni mgeni ndio unaingia leo, endelea kusubscribe hapo au pia endelea kushare ili watu wengi waweze kufaidika na masomo yetu na dawa zetu tunazozitoa ili kufundisha jamii mbalimbali yenye matatizo, yenye shida mbalimbali. Hapa lengo langu ni kuwasaidia na kuweza kuwajuza. Lengo langu sio kutapeli mtu wala kumdanganya mtu. Ninachokisema ni kweli ambao kutaweza kukusaidia wewe. Sasa nisikilize vizuri na utege masikio. Kama wewe unasumbuliwa na jini mahaba, umekuwa ni mtu ambaye unasumbuliwa na jini mahaba, anafanya wakati mwingine na wewe mapenzi usiku umelala, au wakati mwingine umekuwa ukichukia wanaume, haupendi, unaona? Sasa wewe utakuwa unasumbuliwa na jini mahaba. Jini mahaba huwa analeta matatizo katika ndani ya riziki na maswala hayaendi vizuri. Pia hata mwanaume utakayekuwa naye, basi ujue huyu jini mahaba huwa anaona wivu na yeye maswala yake yataenda ndivyo sivyo, yataharibika. Na maana kila kitu atakachokifanya na yeye atakuwa ni mtu wa mikosi mikosi, balaa balaa zitakuwa haziondoki, kwa sababu mwanamke ulionaye kaolewa na jini, na jini kawaida yake huwa na wivu kama sisi tulivyo binadamu. Basi nikupe tiba ya jini mahaba, namna gani ya kushughulikia au kujitibu ukiwa na tatizo la jini mahaba, basi ili uweze kukusaidia. Basi cha kufanya wewe, nenda dukani, chukua, huwaambie wakuuzie udi kalaha, utauwasha kisha utakuwa unatafuna, hasa wakati wa usiku wa kulala. Utakuwa unatafuna udi huo wakati wa usiku unapotaka kulala. Utafanya hivyo kwa muda wa wiki moja, yani muda wa siku 7. Pia utachukua dawa hizi, utazitwanga dawa hizi mpaka ziwe laini, yani usizitwange dawa hizi nitakazokutajia hapa chini. Utatia katika chupa ndogo, kisha utamimina mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi najua wengi mnayafahamu vizuri. Utakuwa unajipaka mgonjwa kila siku mwili mzima. Utaweka katika chupa dawa hizo baada ya kuzigawa, baada ya kuwa umezigawa. Basi dawa hii ambayo utachukua, chukua manemane, chukua dawa moja inaitwa Kamni Abiyat, chukua dawa moja inaitwa Kamni Aswat, chukua dawa moja inaitwa Sandral, chukua dawa moja inaitwa Kibiriti Upele, chukua dawa moja inaitwa Kafrumaiti, chukua dawa moja inaitwa Mvunje, chukua dawa moja inaitwa Subiri Nyeusi. Dawa hizo utakuwa unazipaka kama nilivyokueleza na mafuta umechanganya na mafuta ya nazi. Basi utakuwa unajipaka kwa muda wa mwezi mmoja. Hilo tatizo lako linalokusumbua, basi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, basi tatizo hilo la jini mahaba atakuwa ameondoka. Pia kama utatumia ukaona bado hali inaendelea vile vile haijakaa sawa, basi nina dawa zingine masho mazuri ya kumfukuza jini yoyote yule, jini aliyetumwa, kwa sababu kuna majini wanatumwa kwa njia ya dawa, wanachanganya na dawa vizuri, alafu jini anaagizwa. Kuna majini mengi. Najua wanadamu wa sasa hivi kila mtu kuna majini ambao mtu anaweza akawa amefanyiwa kitu kikampa shida na likampa tabu miaka na miaka, lakini anashughulikiwa mambo hayaendi vizuri. Basi unaomba uweze ukanitafuta katika namba zangu ili ukapata msaada vizuri. Unaweza ukanitafuta katika namba zangu 07 45 38 28 90. Narudia 07 45 38 28 90. Pia unaweza ukanipata WhatsApp. Unaweza ukanipata WhatsApp kwa kuweka alama ya kujumlisha pale, andika 2, andika 5, andika 7, andika 4, andika 5, andika 3, andika 8, andika 2, andika 8, 9, 0. Narudia, unaandika namba ya kujumlisha ambayo ni plus, unaandika 2 5 5 7 45 38 28 90. Au hizo ndio namba ambazo unaweza ukanipata WhatsApp. Pia hata kwenye imo unaweza ukanipata kwa wale ambao mko mbali, ili mawasiliano mazuri. Pia kwa wale ambao mko karibu, basi unaweza ukanipigia namba zangu ambazo ni 07 5 38 28 90. Basi hapo unaweza ukanipata na ukapata huduma yoyote au dawa yoyote ulionayo, labda una mgonjwa ana matatizo ya kichawi au mgonjwa ana matatizo ya majini, basi dawa zipo nyingi za kuondosha majini na zipo njia za kuwaondosha yale majini yakaondoka na mtu akarudi katika hali yake vizuri, hata kama amezunguka miaka na miaka. Basi wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum. Pia unipate kwenye grupu langu la Facebook, andika Dr. Sharifu Sharifu pale utajiunga inshallah.
Alaikum wabarakatuh. Bado nikiwa katika, niko mpakani bado huku. Niko mpakani pia nafanya utaratibu namna gani naweza nikaingia huko. Ndio maana niko, lakini niko mpakani huku Isibania huku. Niko mpakani Kenya na Tanzania. Bado nikiendelea kushughulikia watu na nikiendelea na masuala yangu ya tiba, basi Wakenya mchangamkie hiyo fursa ili muweze kupata huduma nzuri kutoka kwa dokta wenu Sharifu ambaye inazungukia baadhi ya mikoa na nchi nzima ya Tanzania na nchi ya Kenya kwa ujumla na karibu na nchi za Uganda zote nazungukia kwa ajili ambao Mwenyezi Mungu ananijalia elimu na uwezo ambao unapewa na kulingana na walimu wangu namna gani niweze kuzunguka sehemu mbalimbali niweze kusaidia watu ambao wana mashida mbalimbali. Ndio maana nazunguka kila sehemu na nikiwasaidia watu wengi wana matatizo, watu wengi wana maradhi na wameshindwa namna gani watajisaidia, namna gani wasaidiwe. Basi Mwenyezi Mungu ananijalia na anazunguka vizuri, nafika salama salimini. Na wale mlionisaidia kuniombea dua, basi Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mimi na mimi niko pamoja na nyie, ili muendelee kupata masomo mazuri na elimu nzuri. Basi wewe kama ni mgeni, endelea kusubscribe au endelea kushare na wengine uweze kupata faida hii ambayo Dr. Sharifu anaitoa. Ni elimu nzuri na inasaidia watu mbalimbali. Watu wengi wamenishukuru sana, wamenipigia simu na kunipongeza. Nimewaelekeza dawa zimewasaidia, walikuwa na matatizo mbalimbali, wengine wanafurahi, wananirushia hata vocha, wanafurahi kwa njia ambayo nimewasaidia wengi na wameweza kujitibu na kupona na kuendelea vizuri. Hapo hata sijawashughulikia, lakini kulingana na elimu naitoa humu imesaidia watu wengi. Nimepokea simu nyingi wakinishukuru na wakinipongeza kwa elimu ambayo nimewasaidia, na Mwenyezi Mungu naomba aendelee kuwabariki na muendelee kufuatilia. We mjulishe rafiki yako, mjulishe ndugu yako, mjulishe rafiki yako aweze kupata naye huduma hii, ili na yeye aweze kujisaidia katika matatizo yake. Mbele yetu hii ni mti mmoja ambao unaitwa kwa majina mbalimbali tofauti tofauti, lakini wengine katika maeneo mbalimbali unaitwa mara kiburi, mara una majina tofauti tofauti, na pia wewe unaweza ukauona au ukaujua, unaweza kuona kama ni maua maua, lakini ni mti mzuri sana katika masuala ya biashara. Huu mti ni mzuri sana wakati wa biashara kabisa, katika masuala ya biashara kuvuta wateja ni mti mzuri sana. Ukija na wasali yako, ukaja na maziwa, ukaja na pesa za zamani, hata shilingi 100, 50, shilingi 10, senti 1, kama unazo zile zamani, wewe njoo umwage hapa chini. Nuia, njoo asubuhi kabla hujala chochote, hujala chakula chochote, hujanywa chai, hujafanya nini. Lakini ukiwa umeoga mwili wako ukiwa msafi, usije ukiwa na janaba au umelala na mwanamke unakuja kuchuma dawa. Hapana, utakuwa unaharibu dawa yako, haitakuwa na nguvu, haitafanya kazi. Utasema Dr. Sharifu amekudanganya, kumbe wewe ndio hujafanya utaratibu unaotakiwa. Watu wengi wanaharibu dawa zao au wataalamu wengi bila kujua, bila kuwa na elimu. Dawa kama hizo unaenda kuzichuma ukiwa msafi, ukiwa huko safi, ukiwa uko vizuri na ukiwa na nia thamini na ukiwa na lengo zuri, unakuja katika mji huu, unauomba vizuri, unapiga hodi mara tatu, unasema jina lako na nia yako ya kuchukua na kwa lengo lipi na kwa kazi gani unauchukua uende kukusaidia. Basi unaweza ukautumia katika masuala ya biashara, ukaja ukachuma vizuri, ukauanika vizuri, ukatwanga vizuri dawa yako hii, ukaendelea kuitumia kuchoma kidogo kidogo katika biashara yako, inavuta wateja vizuri sana, wateja watakuja. Pia dawa hii ina maajabu sana. Kama mtu amelishwa nyama ya kichawi, kuna maeneo mbalimbali katika eneo la Kenya, maeneo ya Kisumu, maeneo ya Mombasa, wanatumia ujanja ujanja mwingi kuingizia watu nyama za watu waliokufa au watu wafu. Wana ujanja, uchawi, wachawi wabaya sana, ni hatari sana. Shazunguka sana, nishaona mambo mengi, wameumiza watu wengi kwa swala la ujanja ujanja huu. Mimi naujua sana ujanja wao. Sasa hii dawa ni hatari sana. Unaweza ukatumia mtu akalishwa nyama ya mtu aliyekufa au mfu, basi hiyo unaweza ukaichukua hii dawa yako manuizi vizuri, ukafanya vizuri inavyotakiwa, na kile kitu ambacho amelishwa, hata kama ni nyama gani, miaka gani, lazima ataitema tu. Yani atatema, utashangaa nyama inatoka katika mdomoni wake. Huu ni maajabu ya mti, ni mti mzito, ni mti mzuri, una mambo mengi na masuala mengi. Mimi nimeona niwape kafaida kadogo haka katakusaidia ishara, na wewe endelee kuniombea dua na Mwenyezi Mungu aendelee kunijalia na kuniongezea maarifa, na pia niendelee kuonyesha miti, aina ya miti, kwa sababu kila kukicha lazima naonyeshwa miti, na mimi miti yangu siniulize natoa wapi, mimi naonyeshwa, nafundishwa na naweza kukufundisha na wewe kidogo ili ukusaidie. Mimi uone mimi nakufundisha bure na unapata faida hii, basi shukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru na uniombee dua ili Mwenyezi Mungu anipe miaka mingi niendelee kuwasaidia na niendelee kuelimisha mambo mbalimbali. Ukiwa na tatizo lolote linalohusiana na mgonjwa wako, ana tatizo mbalimbali lolote lile, wewe wasiliana na mimi, nitakusaidia, nitakupa ushauri namna gani ya kufanya, namna gani ili mambo yako yaende vizuri. Usiogope, piga simu. Wakati Ukiona niko bize basi ujue ni bize, niko bize, sikatai kupokea simu ya mtu, mimi nasaidia watu mbalimbali. Basi Mwenyezi Mungu awabariki. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unaweza ukanipata katika namba yangu za simu alama ya kujumlisha 255745382890. Hizo ni namba zangu za WhatsApp, pia ni namba zangu za simu. Unaweza ukanipata himo au ukaingia Facebook ukaandika Dr. Sharifu Sharifu, pia ukapata tiba za asili ukajifunza masomo mengi. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana.